Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma kitabu cha Nehemia sura yake ya 2 mstari wake wa 19 hadi 20. Neno la Mungu linasema, lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka kwa dharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuletea ujumbe ambao unasema usisikie masauti ya wanaokuvunja moyo, usiyasikilize. Usipime kamwe kusikiliza, kwa sababu ukiyasikiliza hautaendelea, hautafanikiwa, hautasonga mbele. Huyu ni Nehemia aliposikia kwamba Yerusalemu imebomolewa na malango yake yamechomwa kwa moto, amechukua uamuzi wa kuja na kujenga, akashirikisha watu wamoja wakamkubali na wakaambatana naye ili aweze kujenga tena. Lakini hawa ambao tumesikia hapa, Tobia, Sanbalati na Mwamori, wakamwambia haitowezekana, wakamdharau, wakamshimanga, wakamuonesha kwamba hakiwezekani. Nampenda Nehemia, hakuwasikiliza, aliendelea kwa lengo. Unataka kufika mbali? Usikubali kusikia masauti ya kukurudisha nyuma. Unataka kupanda zaidi? Usikubali kusikia watu wakuambia kwamba haitawezekana. Unatamani kupanda na Bwana? Fanya kile Mungu alisema na wewe. Usisikilize watu, usifuatane nao, usiambatane nao. Wewe ndio uliitwa, wewe ndio una mpango, wewe ndio una lengo, wewe ndio una mahali unaelekea, wewe ndio una mzigo. Fanya kama wewe. Ninajua utakapofanikiwa watasema walikuombea, utakapopanda watasema walikusaidia, utakapofika mbali watasema tulikuwa pamoja, kwa sababu mwanadamu siku zote anapenda kuona mafanikio, hapana mtu ambaye anaandaa mafanikio. Na kutia moyo, Mungu alisema na wewe, fanya kama alivyosema na wewe. Una sehemu unaelekea, usirudi nyuma, usiangalie watu, usiwasikilize wanaokuvunja moyo. Wewe ni mbarikiwa.